Ni mtawala wa Kirumi ambaye alikuwa anaitwa Konstantino. Huyu alikuwa ni mfuasi wa kwanza wa Yesu. Alikuwa ni mfuasi wa Yesu. Kwa hivyo aliokoka kama Yesu. Alipoamini Kristo, basi akasherehekea Krismasi ya kwanza tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 336. Lakini baadaye akaja Papa Julius wa kwanza. Papa Julius wa kwanza akaitangaza kuwa rasmi kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ndiyo siku ya kusherekea siku ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa siku ya kwanza Konstantino ndiye aliyesherekea, lakini baadaye Papa Julius akaiweka rasmi ya kwamba siku hii itakuwa ni siku ya Krismasi. Lakini wengi wanasema ya kwamba siku hii Wayahudi pia walikuwa wanasherehekea miungu yao, miungu ya kilimo. Lakini mimi nasema hivi ya kwamba Mungu ndiye aliyeziumba mbingu pamoja na nchi, ndiye aliyeumba jua, ndiye aliyeumba mwezi, ndiye aliyeweka usiku pamoja na mchana. Hakuna siku ambayo ni ya shetani, siku ni ya Bwana. Haleluya! Siku ni ya Bwana. Bwana ndiye anayetawala. Amen. Kwa hiyo hamna siku ya shetani, siku zote ni za Bwana. Bwana kwa sifa, siku zote ni za Bwana. Na hii tarehe 25 mwezi wa 12 sio kwamba ndio birthday ya Yesu kama nilivyosema. Hapana, sio birthday ya Yesu. Lakini neno moja tunalolijua ni kwamba Yesu alizaliwa na shetani hawezi kupinga hilo. Arudia tena, Yesu alizaliwa na shetani hawezi kupinga hilo. Amen. Mimi mwenyewe apostle hapa napoongea sijui nilizaliwa lini, lakini kila mwaka huwa mnaonaga hapa anakuja na keki nasherehekea birthday, lakini mama yangu hakuwahi kuniambia nilizaliwa lini. Nikimuuliza naambia sijui. Nikajiwekea tarehe yangu mwenyewe, nikajiwekea na mwezi wangu mwenyewe, tarehe 7 mwezi wa 6 birthday yangu. Haleluya. Mwenye kupinga na apinge. Haleluya. La sisi tunachokijua tarehe 25 sio birthday ya Yesu, lakini tunajua Yesu alizaliwa. Haleluya. Bwana kwa sifa. Na hata kama uamini, maandiko yanasema kwenye Warumi 12:15, furahini pamoja na wanaofurahi, basi furahi pamoja nasi. Njooni nyumbani kwangu mkale kuku. Amen. Furahini na wanaofurahi. Hey, amen. Asante mwanangu. Haleluya. Bwana kwa sifa. Na mtu akikuuliza ya kwamba sasa Yesu alizaliwa tarehe ngapi? Muulize swali zuri. Basi kama mimi sijui, wewe niambie alizaliwa tarehe ngapi? Nisaidie. Maana mtu anasema Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Mwambie basi nisaidie, alizaliwa tarehe ngapi? Ukiona hujui, tupa kwenye kapu. Songa mbele. Haleluya. Pointi ya kwanza kuhusiana ufunuo wa Krismasi, cha kwanza tunaangalia kuhusu uhalisia. Uhalisia wa mambo yasiyowezekana ya kwamba yanawezekana. Kwa Mungu yanawezekana. Haleluya. Tunaangalia kuhusu uwezo wa kimungu, namna Mungu wetu alivyo na uweza, alivyo mwenye nguvu, ya kwamba bikira ambaye hajamjua mume, hamjui mume, hamjui mume, hajikutana na mwanamume, lakini anabeba ujauzito. Ndipo tunapojua kwa Mungu yote yanawezekana. Hata bila kukutana na mtu wawezi ukabeba ujauzito.
Mzazi wawezi ukabeba mtoto hata kama figo zako zimefeli. Mungu aweza kuweka figo mpya. Mungu aweza kuweka ile mpya. Kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu yote yanawezekana. Amen. Haleluya. Tumishi, naomba tusome Luka sura 2 mstari wa 8. Luka 2:8.
Luka 8.
Twende mpaka 10. Yes.
Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku.
Yes. Ndio.
Malaika wa Bwana akawatokea ghafla.
Yes.
Utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu.
Yes. Wakaingia na hofu kubwa.
Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
Akamwambiaje? Msiogope. Nawaletea habari njema. Ndio.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu
Ndio. Amezaliwa kwa ajili yenu.
Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Yuko shida Kristo Bwana. 14. Mstari wa 14.
Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani. Oh yes. Wapendwa, katika pointi yetu ya kwanza nimewaambia kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya. Kwa Mungu yote yanawezekana. Na hili jambo hata madaktari wenyewe, hata wanasayansi actually haliingii kwenye akili zao ya kwamba mtu ambaye hajakutana na mwanamume aweza kubeba ujauzito. Haliingii kwenye akili ya mtu, haingii kwenye akili ya mtu. Lakini sisi tuliokoka tunaamini kwa Mungu lolote yaweza kutokea. Lolote laweza kutokea kwenye maisha yako. Lolote laweza kutokea. Kama hauna miguu, miguu yawezi kaota. Kama ulikuwa huna mikono, mikono yaweza kuota. Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anaweza. Ukiangalia Mathayo sura 16 ule mstari wa 29, Biblia inasema ya kwamba Mungu, kwa Mungu yote yanawezekana. Ukiangalia Marko sura ya 9 ule mstari wa 23, kwa Mungu yote yanawezekana. Ukiangalia Luka sura 18 mstari wa 27, kwa Mungu yote yanawezekana. Ukiangalia Marko sura ya 10 ule mstari wa 27, kwa Mungu yote yanawezekana. Ukiangalia Ayubu 42 mstari wa 2, kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu wetu anaweza kila jambo. Mungu wetu anaweza kila jambo. Nataka kuongeza kiwango chako cha imani. Lomata kuna mlima ina gani? Lomata kuna jaribu la namna gani? Mungu wetu anaweza kwa jina la Yesu. Mungu wetu anaweza kwa jina la Yesu. Anaweza kutengeneza njia hata ndani ya bahari. Anaweza kutengeneza vichemichemi hata ndani ya jangwa. Mwanangu, tunamwamini Mungu aliye mkuu. Yeye asiyeshindwa kwa jambo lolote. Inafika mahali unaanza kujihoji, unaona kama ulifeli kimaisha. Mimi ninakwambia haujafeli maisha. Mungu alikuwa anakupitisha hapo ili akuandae, alikuwa anakukomaza kwenye maisha yako ili uimarike, ili uimarike. Wewe sio failure, wewe unaweza kwa jina la Yesu. Wewe sio failure. Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anaweza. Sema Mungu anaweza. Sema Mungu wangu anaweza. Mungu wangu anaweza. Mungu wangu anaweza. Mungu wangu anaweza. Mungu wangu anaweza.
Eza.
Karakatana krate.
Yes.
Kuna mahali inafika unaanza kujihoji, inawezekana nimefeli kimaisha. No, wewe sio failure.
Yes.
Wewe sio failure.
Yes.
Wewe sio failure. Haujafeli maisha.
Amen.
Mungu alikuwa anakuandaa.
Yes.
Ulikuwa kwenye maandalizi.
Yes.
Mungu amekupima. Amekuona sasa unafaa.
Yes.
Anakuona unafaa.
Yes.
Kama hujafa mpaka leo, kama hujakimbia hiyo ndoa mpaka leo, Mungu amekupima wewe ni chuma cha
Yes.
Unaweza, sema naweza, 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 naweza. Raka ya sabarataya, laka rata lata ya sea, kaya sakara talataya, karata sekataya, kaya salataya, rahantala prahando, kama sekatele kirata, resoyata, sayata, sayata, saya, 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 makarakatalala, lakataratosa, payaseketete. Sema naweza, naweza, naweza. Kwake yeye aletiaye nguvu. I can do all things. Biblia inasema nayaweza mambo yote kwake yeye aletiaye nguvu.
Yes.
Hey, mwanangu, wewe wako sinawe.
Yes.
Point ya pili, point ya pili, twende haraka haraka. Point ya pili ni kupendelewa au kupendwa na watu. Kupendwa na watu. Point ya pili, kupendwa na watu. Na maandiko yanasema hivi kwenye Luka sura 2 mstari 52 ya kwamba Yesu alipata kibali alipozaliwa, alipata kibali, kibali mbele za Mungu na kibali mbele za wanadamu. Amen. Alikubalika na Mungu, akakubalika mbele za wanadamu. Samueli ya kwanza sura ya 2 mstari 26 anasema hivi, Samueli alikubalika alipozaliwa, alikubalika mbele za Mungu, alikubalika mbele za wanadamu. Maana alipata kibali. Alipata kibali alipozaliwa, alipata kibali. Haya ya ya. Bwana apewe sifa. Krismasi hii tunaposherehekea Krismasi hii, mahali ulipopoteza kibali, Mungu akurudishie katika jina la Yesu. Kama ulipoteza kibali mbele ya mume wako, pokea kibali katika jina la Yesu. Kama ulipoteza kibali mbele ya bosi wako, pokea kibali katika jina la Yesu. Kama ulipoteza kibali mbele ya wateja wako, wakaanza kuondoka na kuacha, pokea katika jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Ukubalike mbele za Bwana, ukubalike mbele za wanadamu. Watu watakupokea, watu watakufurahia. Kila utakapoingia, watu watakukimbia, lakini watakukumbatia. Watu watakutupa, lakini watakusaidia. Natangaza juu yako, hautakataliwa katika jina la Yesu. Kuna baadhi ya watu mahali hapa ambao walikataliwa, lakini baada ya maombi haya naona mambo yanaanza kurekebika, mahusiano yanaanza kurudi tena, watu wanaanza kukupokea, wanaanza kukuongea vizuri, wanaanza kukukumbatia. Pokea katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, linakataa roho ya kukataliwa, naikataa roho ya kukataliwa.
Kukataliwa. Naikataa. Kukataliwa.
Sema naikataa, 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 naikataa.
Naikataa. Naikataa. Naikataa. Naikataa. Naikataa.
Shakarakatalagata pasola krate salarata. Ho. Kuna mtu mmoja ambaye nilikutana naye Jumapili iliyopita. Kila mahali akiingia watu hawamtaki, watu hawamtaki. Unaweza ukafika mahali actually, kwa nini mwenzako akikuona anaona kama kichefuchefu? Why? Kwa nini? Lakini ukipiga feedback nyuma, ukiangalia nyuma, mapenzi mliokuwa nayo ni ya fire fire, lakini baadaye unashangaa mapenzi yanapoa, na yanapopoa ndio mahali inapofika unaona ndoa Ni ndoani. Ladha ya ndoa inapotea, chakula kinachacha, roho inachacha. Lakini Biblia inasema tuwe na chumvi ndani yetu ili pate kuwa na amani. Maana unapokuwa na chumvi, mwenzako anapokuona hivi, yaani ni sawasawa na chumvi iliyoko ndani ya mboga, ladha unapata ladha, watu wanakufurahia, ndugu anakufurahia. Lakini kama una roho ya kukataliwa, kila unapoingia watu wanakupiga teke, unatoka. Ukiingia kazini unashangaa, unatengeneza maadui badala kutengeneza marafiki. Unashangaa kila leo umezungukwa na maadui. Lakini Biblia inasema Sulemani. Kwa nini Sulemani ndiye mfalme pekee aliyefanikiwa? Maana Mungu alimzingira na marafiki, watu wazuri, kwa maana alifanikiwa. Na mimi nataka nikwambie, baada ya kibali cha leo, kila mahali utakapoingia watu watakukumbatia. Wataona huyu ni dada yetu, huyu ni kaka yetu, huyu ni mke wangu, huyu mume wangu, huyu. Na kupaka mafuta ya kibali. Pokea mafuta ya kibali, pokea mafuta ya kibali, mafuta ya kibali, mafuta ya kibali. Harufu yoyote waliokupaka la kukataliwa, mavi waliokupaka liyatoshe juu yako, liyatoshe juu yako. Weka mikono yako juu na kuombea Jumapili hii, na tabiri juu yako kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa toka kwa jina la Yesu. Natangaza juu yako roho ya kukataliwa kwenye ndoa, toka kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa kazini, naamuru hiyo roho toka kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kukataliwa kwenye eneo la kazi, mbele wateja, toka kwa jina la Yesu. Moto na damu Yesu, leta na moto Yesu, fire. Shakarakatalakrate. Omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja, omba, omba, omba. Shabababababa shakatalaba lekastokratalalia. Omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja. Fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa. Speak, speak out, speak out. Omba, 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 omba. Shakarakatata. Rekatatatata. Omba kwa dakika moja, omba. Shababababa. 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 Shakarakatata. Rekatatatata. Pa, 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 pa. Weka mikono juu. Sema kwa jina la Yesu. Sauti yako ni bariki. Sema kwa jina la Yesu. Kila mahali litakapokanyaga, nitakapokanyaga, kila mlango litakaokanyaga, watu nipokee, watu nipokee, watu nipokee, watu nipokee, watu nipokee, watu nipokee, watu nipe vitu, watu nipokee, watu nipe vitu, watu nipokee, watu nipe vitu, watu nipokee, watu nipe vitu kwa jina la Yesu Kristo. Shakarakatata. Pointi ya tatu. Pointi ya tatu. Pointi ya tatu ni nguvu ya unabii. Pointi ya tatu ni nguvu ya unabii. Nguvu ya unabii. Isaya alitabiri. Isaya 7:14. Isaya alitabiri. Kwa maana kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emanueli. Isaya 9:6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, La uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Mika pia alitabiri katika Agano la Kale, Mika 5 mstari wa 2, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Yaliyotabiriwa katika Agano la Kale yalikuja kutimia katika Agano Jipya. Isaya alitabiri, yale aliyotabiri yakatokea. Mika alitabiri, yale aliyotabiri yakaja kutokea katika Agano Jipya, ambao leo ndio tunasherehekea yule aliyezaliwa. Musa alitabiri, aliyotabiri yakaja yakatokea katika Agano Jipya. Zakaria alitabiri, aliyetabiri amekuja kutokea. Yeremia alitabiri, alichokitabiri kikaja kikatokea. Hosea alitabiri, alichotabiri kimekuja kutokea. Daniel alitabiri. Hawa ni manabii wakubwa katika Agano la Kale pamoja na manabii wadogo, walitabiri kwa habari ya yule atakayezaliwa leo, na kile walichotabiri kilikuja kutokea. Mwanangu, unapopokea neno la kinabii, au wewe mwenyewe unapokuwa unatabiri, unatabiri kwa ajili ya mambo yatakayotokea, mambo yatakayokuja, mambo yajayo. Na Biblia inasema kwenye Petro wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 17, maandiko yangu yanasema, nasi tuna lile neno la kinabii, tunalo neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, ya kwamba tunalo neno la kinabii, ambapo lile neno la kinabii ni kama taa ing'aayo mahali pa giza. Neno la kinabii ni taa inayong'aa mahali penye giza. Wakati wanadamu wako kwenye giza nene, hawajui mkombozi atakapotokea, lakini wanakuja manabii. Isaya anasimama, Musa anasimama, Mika anasimama, Yeremia anasimama, Zakaria anasimama, Hosea anasimama, Daniel anasimama, Daudi anasimama, wanatoa neno la kinabii kwa habari ya siku zijazo. Anasema ya kwamba neno la nabii tunalo linakuja ni kama taa mahali pa giza. Neno la kinabii linapokuja mbele yako, taa inang'aa, giza linatoweka. Neno la kinabii ni zaidi ya hela iliyoko kwenye benki yako, ni zaidi ya hela iliyoko kwenye pochi yako, ni zaidi ya gari ulilonalo, ni zaidi ya nyumba ulionayo, ni zaidi ya kiwanja ulichonacho. Inakuja kama taa, inakuja kama taa, inakuja kama taa. Giza linatoweka, giza linaondoka, giza linaondoka. Nasimama na wewe. Biblia inasema kwenye Yoeli 2 ile mstari wa 28, Yoeli 2:28, Biblia inasema ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya watu wenye mwili, watoto wenu wanawake kwa wanaume watatabiri. Sio kwamba ni nabii tu ndiye anayetabiri, hata wewe mwenyewe waweza kutabiri habari ya kesho yako, waweza kutabiri habari ya ndoa yako, waweza kutoa neno la kinabii habari ya uchumi wako kwa ajili ya mwaka ujao. My Father, my Father, Ezekieli 37 ule mstari wa 4, Biblia inasema Mungu anamwambia Hezekia, Ezekieli, Ezekieli, katika bonde la mifupa mikavu, Mungu anamwambia Ezekieli, toa neno la kinabii kwa habari ya mifupa hii. Ezekieli aliposimama akaanza kuprofesai. Alipoanza kuprofesai, maandiko yanasema kwamba ghafla pumzi ikaingia. Pumzi ikaingia ndani ya mifupa. Ghafla alipotabiri, nyama zikaanza kuota kwenye mifupa. Alipoanza kuprofesai, mishipa ikaanza.
Anza kuota. Biblia inasema katika mstari wa 4, alipoanza kutabiri, ngozi ikaota juu ya nyama, likainuka jeshi kubwa. Hili ndilo neno la kinabii ambalo lilitabiriwa na manabii wa kale, na mambo yanakuja kutokea. Natabiri juu yako, natabiri juu yako, ili neno nililokutabiria lije kama taa juu yako, lije kama taa juu yako. Mahali penye giza, giza lako likuweke. Natabiri juu yako, utamaliza mwaka ukishindwa, utamaliza mwaka ukishindwa, utamaliza mwaka ukishindwa. Wewe sio failure, wewe umefanikiwa kwa jina la Yesu. Wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Natabiri juu yako, inuka uangaze, inuka uangaze, inuka uangaze, inuka angaza, inuka kwenye ndoa, inuka angaza. Karata lataya, yaka ya sakataya, karata lataya, repragadoseketia, yasaratalataya, karosalataya, karatalataisolipia, riantalatishalataya, kayasakaratalala, tarosalamata, riantalatisalakalata. Giza lako liondoke katika jina la Yesu. Weka mikono juu. Weka mikono yako juu. Thank you Lord Jesus. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Neno la kinabii lije juu yangu kama taa mahali popote ninapoona giza. Neno la kinabii lije juu yangu kama taa kwa habari ya mwisho wangu wa mwaka na mwanzo wa mwaka, lije kama taa eneo lenye giza, eneo lenye giza, eneo lenye giza, giza kwenye ndoa, giza kwenye afya, giza kwenye uchumi, giza juu ya maisha yangu. Sema toka, sema toka, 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 toka. Inua sauti yako juu, sema toka, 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 toka. Fire! Una mikono yako juu. Sharagarate rata la brando peya samara salagrate riso la rata makrate paya zosha la rata. Sijui neno gani ambalo unaona giza, sijui neno gani giza lipofunika, umepoteza tumaini na kusema poteza tumaini, ndio maana ndani yako moyo wako umeinama, moyo wako umeinama, unaona kama hakuna tumaini tena, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Lipo tumaini kwa yule aminiye, lipo tumaini kwa yeye aminiye. Biblia inasema lipo tumaini tena kwa yeye anaamini tena. Mtu unaweza ukakatwa, lakini unaweza ukachipuka tena. Biashara inaweza ikakatwa, lakini ikachipuka tena. Ndoa inaweza kukatwa, lakini ikachipuka nyingine tena. Biashara inaweza ikakatwa, lakini ikachipuka nyingine tena. Msichana anaweza kafa, yakachipuka mengine tena. Lilaradalabaya yetamaseketia lilosakatalalia kayasharata. Weka mikono yako juu vizuri, wekana usimame kwa jina la Yesu. Ribosalarosa kayasaratalapa yetamamasakatalalia rihontananikratea. Sema kwa jina la Yesu, sauti yako juu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Juu yangu liko neno la kinabii, juu yangu liko neno la kinabii la mafanikio, la kuinuka na kuangaza, la kustawi. Mimi ni mtoto wa Mungu. Linatangaza, linatangaza eneo lolote giza lilikofunika, eneo lolote ambalo giza la kichawi, giza la kiganga lilikofunika, kwa moto Yesu, Prayer, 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 prayer. Clap your hands and pray. Clap your hands and pray. Clap your hands and pray. Piga makofi, omba. Tembea, tembea. Prayer. Kila dakika mbili. Kila moja ombe. Kila dakika mbili. Omba fire. Fire. Eneo lenye giza. Ila giza liondoke. Eneo lenye giza. Ila giza liondoke. Eneo lenye giza. Come out. Come out. Saratalapa. Rakarakate. Yakarakatayaka. Yaseketekete. Rasalakarata. Pass. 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 Omba, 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 omba. Sekete. Risarakatalabaya. Yeseketekete. Yesakayakaratalabaya. Pasarababa.
Toka, giza toka, giza toka, giza toka, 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 achia maisha ya mtu, toka kwa jina la Yesu. Naamuru toka giza lilofunika maisha ya mtu. Naamuru toka, naamuru toka, naamuru toka, ninaamuru toka, ninaamuru toka saa hii. Kila giza kwenye maisha ya mtu, kila giza kwenye maisha ya mtu, kila giza kwenye maisha ya mtu, ninaita moto, naita moto, naita moto, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Giza toweka, giza toweka, giza toweka, giza toweka, ulilonifunika kwa muda mrefu, giza toweka, giza toweka kwa jina la Yesu, giza toweka, giza toweka kwa damu ya Yesu, giza toweka, giza toweka, giza toweka kwa jina la Yesu, giza toweka, giza toweka, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, toka, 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 achia, toka, achia, toka, achia.
Yes, katika jina la Yesu Kristo. Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila pepo, kila roho, kila mchawi, kila mganga, sema achia nyota yangu, achia nyota, achia nyota ya ndoa, achia nyota ya ndoa, achia nyota ya biashara, achia nyota ya kazi, achia nyota ya mafanikio, sema achia mara ya kwanza, sema achia mara ya pili, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya nne, mara ya tano, mara ya tano, mara ya tano, mara sita, mara sita, mara sita, mara saba. Sema fire, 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 fire. Rakayakarakate. Leseketekete. Lesakatakata. Lesakatakata.
Fire, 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 fire. Achia, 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 kwa jina la Yesu.
Jesus. Jesus name. Shika mwenzako mikono kwa dakika moja.
Karabu hika.
Parakadikesekete. Kilichotabiriwa juu yako lazima kitokee. Kilichotabiriwa juu yako lazima kitokee. Want to force things to happen. Na hakuna chochote kama nilivyowaambia kinachoweza kutokea kwenye maisha yako bila ya wewe kujiingiza kwenye maombi. Hakuna chochote kinachoweza kutokea. Ndio maana Paulo alimwambia Timotheo mtoto wake wa kiroho ya kwamba aombe, afanye vita kwa ajili ya neno la kinabii lililotabiriwa juu yake. Kwa Filipo alikuwa anatembea lakini ana neno la kinabii, lakini hakuna kitu kilichokuwa kinatokea. Paulo akaja akamwambia, you have to pray for it, lazima uombe. Na neno la kinabii linapokuja juu yako linakuja kama taa. Eneo lenye giza, giza lazima liondoke. Must, lazima liondoke. Lazima liondoke. Giza haliwezi kutawala, nuru ndiyo itakayotawala. Giza lazima liondoke. Bahali unapoona kawingu, hapo kawingu lazima kaondoke.
Aidha kama ni kwenye ndoa, unaona kuna kawingu, katoke. Kama ni oh my God, kaondoke. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa imani ya pamoja.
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 Maana imeandikwa, wawili wetu tutakapopatana kwa jambo lolote tutakaloliomba Baba yetu aliye mbinguni atalifanya kwetu.
Maana imeandikwa, wawili wetu watakapopatana kwa jambo lolote tutakaloliomba Baba yetu aliye mbinguni atalifanya kwetu.
Tunaomba kwa ajili ya neno la kinabii juu ya maisha yetu, kwa habari ya mafanikio, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya afya, kwa jina la Yesu.
Tunaomba kwa ajili ya neno la kinabii juu ya maisha yetu, kwa habari ya mafanikio, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya afya, kwa jina la Yesu.
Linapoanza kuomba, linapoanza kuomba, kila giza, kila falme, kila mamlaka, kila uchawi, kila uganga, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila ilizi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ziachie moto, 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 achia neno langu la kinabii, achia ndoa yangu, achia, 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 achia.
Tunapoanza kuomba, tunapoanza kuomba, kila giza, kila falme, kila mamlaka, kila uchawi, kila uganga, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila ilizi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, viachie moto, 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 achia lango la kinabii, achia ndoa yako, achia afya, achia.
Fire, fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Rakaya seketea lesakarakataladia. Watumishi pita katikati, saidia watu katika kuomba, saidia watu, saidia watu watumishi, saidia watu watumishi, saidia watu. Para baba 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 sakarakatata. Weka watu kwenye mikono, weka watu kwenye vichwa vyao, wapandikie watu wengi, wapandikie watu wengi. Pasaraya taya sakarataya. Yes, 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 omba, yes, omba, yes, omba. Yaka yakarata pasarakata yaka yakarataya. Ilo kisha linatoka, ilo kisha linatoka, ilo kisha linatoka, ilo kisha linatoka, ilo kisha linatoka. Power! Moto Yesu Kristo. Ikasarataya Yorosakamatea Kayasakarata. Natangaza kwa jina la Yesu, kila kisha linatoweka, kila kisha linatoweka, kila kisha liondoke. Omba usichoke, omba usichoke. Kila kisha linaondoka, kila kisha linaondoka, kila kisha linaondoka, kila kisha linaondoka, kila kisha linaondoka. Moto Yesu Kristo, pepo toka, pepo toka, yes, toka, pepo toka, yes. Hiyo inatoka hiyo, hiyo inatoka hiyo, toka, yes. Power, fire. Omba, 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 pray, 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 pray. Sarakaya katea, resharakataya. Power. Moto Yesu Kristo, kila kisa linaondoka, kila kisa linaondoka, kila kisa linaondoka, kila kisa linaondoka. Toka, toka, toka. Yes, yes, yes. Wakuache, wache ufanikiwe, wache ufanye biashara, wache nyota yako ing'ae, wachilie kibali chako, wachilie maisha yako, wachilie maisha yako. Risha rahakaletea lekamaseketetea kayasakarata karata langate kayasakarata yerosakataya lekasakatalatia. Kisha toka, kisha toka, kisha toka, kisha toka, kisha ondoka. Sema toka, toka, toka. Yes, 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 yes. Usichoke, endelea kuomba. Usichoke, endelea kuomba. Usichoke mwanangu, endelea kuomba. Ralalababa, Moto Yesu Kristo. Pepo toka, yes, pepo toka, pepo toka, yes, pepo toka, yes, pepo toka. Ilo kisha liondoke, ilo kisha liondoke, ilo kisha liondoke. Pepo toka, moto Yesu.
Nyota yako, wachie nyota yako, wachie nyota yako. Ile giza liondoke, ile giza liondoka, ile giza liondoka. Shaka baba baba baba. Weka mkono kwenye kichwa chake, weka mkono kwenye kichwa, weka mkono kwenye kichwa, weka mkono kwenye kichwa chake. Sema kwa jina la Yesu, nasimama mbele yako kama masihi wa Bwana. Nimesimama mbele yako kama masihi wa Bwana. Natabiri juu yako, utafanikiwa, nyota yako itang'aa, nyota yako itang'aa, nyota ya ndoa itang'aa, nyota ya biashara itang'aa. Utafanikiwa, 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 utafanikiwa. Utainuka na kuangaza, utainuka na kuangaza. Nguvu yoyote inayojaribu kukushusha, kukurudisha nyuma, vifungo vyovyote vilivyokufunga, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Krismasi hii na kufungua sasa kwa damu ya Yesu. Sema funguka, funguka, funguka. Sema moto, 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 moto. Fire, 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 fire. Moto Yesu Kristo, in Jesus name. Uliweka mkono wake juu, usitoe mkono wako, naomba usitoe mkono wako juu yake. Sema katika jina la Yesu, imeandikwa, tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Yesu, kila maumivu, viungo vyovyote, viungo vya ndani vilivyoguswa na shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natangaza uponyaji juu yako. Pokea viungo vipya, pokea ini jipya, pokea moyo mpya, pokea viungo vipya, pokea, pokea afya, pokea, pokea afya, pokea, pokea afya. Uwe hai, uwe hai, sema uwe hai, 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 uwe hai. Wewe ni mzima, wewe ni mzima, wewe ni mzima. Umepona, sema umepona, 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 umepona. Sharaba kwa ajili ya baraka za Krismasi. Nimepona, nimepona, niko huru. Nimepona, niko huru. I'm free, I'm free, I'm free. Nimepona, nimepona, nimepona. Maisha yangu yatakuwa jinsi yalivyo katika jina la Yesu Kristo. Najiunganisha na baraka za Krismasi. I connect to the blessings of Christmas. I connect to the realm of the Spirit. I connect in Jesus' name. I am free in Jesus' name. I am free in Jesus' name. I am free in Jesus' name. Le parate salarataya. Kaiso lerete paradosa. Le karata la manta la dia. Shika sadaka, shika sadaka wakati wote, haraka haraka. Shika sadaka, shika sadaka.